What is your per capita income? Your per capita income. Your per capita income now is about $3,000 a year. That's your per capita income. Of course, compared with Tanzania, you are a giant. But you are poor. You are poor. When you begin to use that money, this is arithmetic. This is simple arithmetic. If you divide the wealth of the country for the population, of course, everybody gets $3,000. But not everybody in this country is getting $3,000. That would be a miracle, boy. So that is simply arithmetic. So when you begin to use that wealth, Mr. President, and I know you are trying to address the legacy of apartheid, you have no money. You are still different from Tanzania, but you have no money. You are still more powerful. So for Tanzanians and the others to say, South Africa is big brother, they must not throw their weight. What kind of weight? And in any case, this would be positive weight, not the negative weight of our.
Awamu ya kwanza ya kwanza jamani, awamu ya kwanza, ya kwanza jamani.
Leo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2024, ikiwa imetimia miaka 25 tangu kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kitokee, jeshi la magereza chini ya uongozi wa Kamishna Jenerali wa Magereza Jeremia Yoram Katungu, wasaidizi wake na watumishi wote kwa ujumla linaendelea kumkumbuka shujaa, mzalendo na mwanamapinduzi huyu wa karne kwa mambo makubwa aliyoyafanya kitaifa na kimataifa katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Endelea kupumzika kwa amani. Watanzania wanakuenzi na wataendelea kukuenzi kizazi hadi kizazi.
Lakini pamoja na umaskini wake, ni angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni Watanzania. Hatujakamilika. Sasa inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu wazee, msije mkadhani hapa tu, kwingi tu duniani wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini.
Awamu ya kwanza ya kwanza jamani, awamu ya kwanza,